Na hii tumekuja na kuletea sasa baba askofu. Unajua kuna wakati kuna kuwa geni kanisa ama ni nani. Kile ambacho sasa tuko nacho tumemletea baba na mama askofu. Na kwa vile sasa kila mmoja angetaka sana kuguza, na labda sasa tuko sasa wengi, nitamuomba kwanza ndugu zake ashika hapa. Najua sasa wengi na kuna wapi Veronica? Oh, uko hapa. Sasa sasa baadaye. Wale ambao sasa wanaweza kushika sasa hii, naomba sasa mchungaji akaribie na mama. Tunaomba sasa baba na mama askofu mkaribie. Karibu, karibu, karibu. Hapa kwa hii si bahasha tupo, kuna cheki ndani. Wajua sasa watakuna ni kama karatasi inacheza cheza. Ndani kuna cheki. Na hii cheki iko na matunda, iko na supu, iko na nyama pia, eh? Ehe. Sasa hii sasa tunataka mle na mfurahie. Amen. Pokeeni, Bwana wabariki. Amen. Asante, asante, asante. Okay, msiondoke. Okay. Okay, sasa hapa sasa tuko na ngina. So ujue sasa tumeta Mama Mwangi kuja. Mama Mwangi huyo amesafiri kutoka Nakuru pia. Pamoja na mimi hujashika hapo. Shikilia sasa hapo. Leta watu hata Kingara kuja. Okay. Amen, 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 amen. Amen. Asante. Sasa kama kikundi zawadi zetu zimefika pale, lakini naona kuna individuals ambao sasa wako na zawadi zao. Tumefungua ile sasa mlango wa kuzindikisha kile ambacho kimeweza kupeanwa. Hiyo nafasi sasa ni yako.
Kuje kila kitu kuje,
Usingoje kuitwa kwa vile
inaambatana na familia. Tukabidhi. Hebu rudini nyuma kwa sababu ya focus. Hapo uko sawa. Hapo uko sawa hapo. Shafika. Haya, family nyingine. Nani anapokea? Haya, pokeeni mkiweka hapo. Haya. Hapo tumika hiyo mwingine. Sawa. Family nyingine tunaokoa muda. Huyu hapa family.
Kila mwenye zawadi huu ndio wakati wake.
Family nyingine. Family kutoka si mnaingia. Alafu naomba kama umetoa zawadi usiondoke. Nataka pia naye mtumishi atatubariki sote. Kuna family nyingine ama mtu yote na zawadi ama tufikie hapo?
Sasa naona kama sasa hakuna sasa jamii nyingine.
Sawa eh?
Na washukuru nyote, nashukuru sasa viongozi ambao tulisaidiana na kundi nzima. Mimi yangu imefika mwisho.
Bishop, mama, mtakumbuka enzi hizo eh? Sisi kabla hatujakuwa. Alafu hiyo nyingine baada ya kubarikiwa, maana cha mwisho ni Bishop atabariki, utaikuta kwa chakula. Na tuna taarifa nzuri, ile chakula imekuwa packed, hata kama gari yako inakuja utaibeba ukale kwa gari. Sawa eh? Kwa hivyo namwalika Milka hicho kipindi aweze kutuendeshea. Karibu.
Bwana asifiwe. So far so good. Mungu amekuwa upande wetu, na tuko na keki ambayo mnajua sherehe yoyote inamalizikaga na keki. Hiyo ndio mtindo.
Fanya. Na kwa sababu ya muda sitaenda kuelezea. We all know how a cake is made, what is used. Na hizo vitu zote ziko hapa. Na ndiposa tunaenda straight kukata ili tusiumize wengine kwa kuchelewa. So Mama Bili, utashika hii, ushike na mchungaji. Kata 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 kata, keki ya ushindi, keki ya mafundisho, keki ya maombi, kati ya huduma. Kata kata, huyu ndiye Mungu kufikisha hapa. Kata kata. Sasa wacha tuone vile wamekuwa wakituhudumia pamoja, akimpatia keki.
Tayarisheni vigelegele.
Anataka kumpatia kubwa kwa sababu anasimama na yeye, ndiposa mambo inafanyika katika huduma. Tushangilie, tushangilie.
So hata wewe, kwa sababu tukitoka hapa atabariki kila kitu mpaka hii keki, wakati ambapo tutakuwa tunaikula kule kwa chakula, ule upako ambao amekuwa nao utakuambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nataka nichukue fursa hii nimwalike James Mbugua ambaye pia naye atamkaribisha mama, naye pia atakaribisha bishop ili akaweze kubariki familia yote kwa pamoja na ombea neema ya safari. Na tukimaliza, kabla ya kuondoka, kuna yule ambaye atatoa shukurani kwa sababu ya timu, alafu Mama Kendi atakuja ombee chakula, na chakula nimesikia kiko packed, hata kama gari.
Maneno kwa sababu mengi yalisemwa na mengi tunaweza sema muda usiruhusu. Mambo mawili yaliyoleta kusudi letu ni kwamba ni kushukuru, na hiyo nyingine ni kupata neno la baraka kutoka.
Haleluya. Bwana asifiwe. Langu ni kumkaribisha Bishop. Yaani sitaki kuanza kuongea maana unajua nikianza basi tu. Wacha tu nimkaribishe. Karibu Bishop ukaweze kutunenea neno la baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi siku hii imenisukuma mbali sana, na jinsi nilivyosema, ni vema kufanya haya wakati mtu anaona na anaweza kusema asante. Kwa ajili ya kundi hili, mimi sikujua yale ambayo mnapanga. Hata coordinator alipokuja kwangu akaniambia iwe ni chini ya maji, hakutaka ya kwamba, lakini kwa sababu ya viongozi wangu ilibidi niwaelezee. Mimi sina mengi, lakini nasema asante, asante, asanteni sana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi, na zaidi yote akawatende mambo mazuri, jinsi ambavyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha 1 Samuel chapter 7 verse 12 ya kwamba umbali huu ni Bwana. Umbali huu ni Bwana. Wakati Samueli alipoweka jiwe la kumbukumbu kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha wana wa Israeli jinsi Mungu alipowapa ushindi katika vita ambavyo walikuwa navyo. Kwa hivyo nasema umbali huu ni Bwana, na kwa sababu ni Bwana awabariki na watende mema. 1 Corinthians chapter 15 verse 10 naye inasema ya kwamba sisi tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, si jambo lingine. Ni neema ya Mungu ndiye ambaye imetubeba kufika wakati wa sasa. Nitawaacha na Zaburi 121 ya kwamba Bwana awe pamoja nanyi, awalinde, awatende mema, akutane na mahitaji na haja za familia zenu. Bwana ambaye ni Mungu aliye juu mbinguni anayetuona, msiweze kupungukiwa. Awape maarifa zaidi hata kwa ajili ya kuweza kupata vingi zaidi. Ninajua you have really sacrificed yourself. Kama Mama Mwangi tuliachana naye miaka mingi, hata labda tungelikutana naye kule nje singeweza kumtambua, labda yeye angenitambua. Nimeona mwingine hapa, sijui Margaret, hai huko tukikutana mama utaniambia mambo yako namna gani kule. Ninasema ya kwamba sina mengi ya kusema, lakini nasema asante. Tuombe. Baba Mungu, mfalme wa falme, mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa majeshi, wewe ambaye umetusaidia na hata kutuwezesha kuona haya ambayo tunayaona siku hii ya leo, sina budi kukushukuru na hata kulibariki jina lako. Ninasema ni asante kwa ajili ya familia zilizowakilishwa mahali hapa. Nasema ni asante kwa ajili ya vijana walio mahali hapa. Nasema ni asante kwa ajili ya wajukuu walio mahali hapa. Nasema ni asante hata kwa ajili ya vijukuu vilivyopo mahali hapa, kwa maana wewe ni Mungu. Ninaomba neema na fadhili zako zikaweze kuambatana pamoja nao. Bwana, wamejinyima, wamejitolea, wamesafiri Bwana masafa marefu hata kufika mahali hapa. Ninaombea Mungu uwe pamoja nao, hata wale wanaosafiri usiku wa leo, waandalie gari, wasikose mfalme wa amani, wakapate gari ili wakaweze kurudi mahali ambapo wametoka, ili siku ya kesho waende kazini. Ninawasogeza mikononi mwako Bwana Mungu, wakinge na kila aina ya mikosi, mikosi ya barabarani, maswali mengi ya barabarani, Baba ukaweze kuwaondolea. Mfalme wa falme, ninaomba uponyaji ndani ya mioyo yao. Kama kuna mahala popote ambapo mmoja alikosea mwingine, ninaomba Bwana msamaha utokao kwako, tukaweze kusalamiana salamu ambazo ni za amani, salamu ambazo ni za furaha, salamu ambazo ni za ufalme wa mbinguni. Baba, unapotuandaa kwa ajili ya ufalme wako, tupe ule umoja wa kiroho, umoja wa kutoka ndani, upendo wa kutoka ndani. Bwana, Roho wako Mtakatifu atende kazi njema. Mungu ukaweze kuhudumia kila mmoja wetu, utusaidie Bwana, na hata utusamehe makosa yetu, mahali ambapo tumepungukiwa, mahali ambapo tumeenda kinyume cha mapenzi yako, twaomba Mungu msamaha utokao kwako juu mbinguni, tokea wakati wa sasa na hata kuendelea mbele, na wainua mbele zako. Ninaomba Baba, fadhili zako zikaweze kuwapatana pamoja nao, walinde, wakinge na kila aina maovu, waweke salama kwa ajili ya utukufu wako. Tunashukuru Bwana na tumezipokea zawadi ambazo tumepewa kwa furaha na shangwe na vigelegele, tukisema ni asante, kwa maana wamefanya tukiona, na kwa sababu ya kuona Baba, tusikae kama wale wanaukoma tisa, bali Bwana tukae kama yule mwanaukoma mmoja ambaye wakati ambapo alipopokea uponyaji alirudi kusema asante. Tunasema asante kwa ajili ya familia zilizojitolea, tunasema asante kwa waliofika, tunasema asante kwa wale ambao hawakuweza kufika.
Lakini wamejumuika pamoja na wenzao. Nasema ni asante. Walio na mahitaji, kutana na mahitaji yao. Walio na vilio ndani ya mioyo yao, Bwana ukaweze kusimama pamoja nao. Wanaolia ukawapanguza majonzi. Bwana Mungu wa majeshi, ninakuomba nikiamini utawaguza na utawahudumia. Walio wagonjwa ukawaponya. Wewe ni Baba na wewe ni mchungaji mwema. Wakati wa sasa nawasogeza mbele zako, nikiamini utawahudumia na utawatenda mambo mazuri. Baba, uwabariki, wabariki na baraka za Abrahamu, wabariki na baraka za Isaka, wabariki na baraka za Yakobo. Ninaomba Bwana, waondokapo na waingiapo, Bwana Mungu uwe pamoja nao, usimame pamoja nao, walinde, watunze na uwatende mambo mazuri. Wakati wa sasa na wasogeza mikononi mwako, nikiamini Mungu utawabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mbarikiwe. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Masi, ni second born wa hii familia. Huyu naye ni Ashley, ni msichana wangu. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwaona. Wenzangu hawajaweza kuwa pamoja na nyinyi. Bibi yuko kazini, kazi yake hakuwa nafasi.
Alikuwa hapa jana.
Alipita tu, amepita. Emi naye kidogo kule nyumbani kuna msiba, kwa hivyo sikupenda kwangu. Kwa hivyo mimi nimewawakilisha, tunashukuru sana. Asante. Mungu awabariki. Ashley mama ametusemea, barikiwa sana. Asante.
Mama Kendi, naomba upande kwa jukwaa, utampea
Nyumbani wa wageni wenye watakuja tukule pamoja. Thank you.
wale walikuwa hawajapata zawadi, karibuni. Pelekeni tu zawadi. Mama Kendi utapanda juu alafu utatoa mwongozo. Mzee King'ara, vote of thanks. Wakati watu wanakula, nimeambiwa Sunday school wako na wimbo, wataendelea kuomba. Alafu wale wengine labda hawana haraka sana, tutakuwa na ushirika tu kifupi. Wengine chakula iko packed, watabeba kwa sababu ya muda.
Bwana apewe sifa. Niko na shukrani nyingi sana kutoka moyoni mwangu na pia na zingine ambazo zimetoka kwa hawa wajoli wangu. Bwana apewe sifa. Na shukrani nyingi sana kutoka kwa Mungu kwa sababu tangia siku tutoka hapa, kila mmoja safari yake, tumekutana tukiwa watu wa jamii moja. Mungu awabariki sana. Na shukrani nyingi sana. Na shukrani zingine ambazo zimetoka kwa mke wangu. Ameniambia nikija hapa nishukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Mudamba au Reverend Mudamba kwa sababu anamjua kama baba yake. Bwana apewe sifa. Hiyo ni shukurani ya familia zangu au familia yangu. Kiswahili itapotea. Familia yangu, pokeeni shukurani hizo. Pia shukurani nyingi ni hawa rafiki zangu au ndugu zangu na dada zangu ambao tunaishi nao chini ya neema ya Reverend Mudamba. Bwana apewe sifa. Pokeeni shukurani nyinyi na watoto wenu na familia zenu. Mungu.
Na nashukuru wageni kwa ajili ya kazi nzuri wamefanya. Mmefurahi? Mmefurahi? Simpige makofi ya juu kama mmefurahi. Amen, amen. Tunawatuma na salamu zetu. Mkienda kule mnaenda mpeleke salamu zetu, na Mungu awabariki na msikose kurudi. Karibuni, nawaomba. Brother Katie, karibuni, tunawaita mkuje tuhubiri Injili. Kabisa. Kabisa, tunapanga mkutano mkubwa tuweze kuhubiri Injili, kwa sababu hiyo ndio kitu ile tumeachiwa ya kwamba tukaweze kuipeleka Injili na wengine wakapata kusikia. Nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo na kwa ajili ya muda mzuri tumekuwa pamoja. Kwa hivyo sasa ile nimekuja ni kuombea chakula. Mpango ni hivi, wageni wetu wakitoka ndio wa kwanza watateremka pale chini, mtu anaenda Wanafuatilia, wanachukua na itakuwa vizuri. Amen. Ili tukaweze kuwa na mpangilio mzuri. Kwa hivyo tusimame zote tuombe kwa ajili ya chakula. Na kabla sijaomba ya kuwa pamoja nasi siku hii kuu, Bwana, tumefurahia. Tumeona upendo wako, tumeona uaminifu wako, imepangwa kwa mwaka mzima na umetimiza, Mfalme. Hivyo tunasema ni asante. Asante kwa wageni wote, asante kwa kila mmoja wetu, asante kwa ajili Bwana umekuwa pamoja nasi. Mbele yetu Baba kuna chakula tutakapokula Bwana, kikaweze kuwa cha kutuunganisha pamoja, ukibariki, ukitakaze, kifae milini mwetu, na kila mmoja akienda Bwana aende na amani na furaha na upendo wako. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Si Mungu atubariki sana. Amen.
So Sunday school nafikiri na.